Bwana asifiwe. Washiriki, niombe tusimame. Raha yangu yote Bwana embavuni ko mimi sina ja tena ila fo chako. Niombe watu wawili washike mic ili wasapoti tunapoimba ubeti wa mwisho, na iwe kafara damu nifanyapo kazi. Mic ni hizi, hii ni mic na hizi pia ni mic. Kwa hiyo wale waimbaji mnisaidie tafadhali. Na iwe kafara damu. Na
Iwe kafara
fanyapo kazi,
nifanyapo
kazi
hata imani itimu,
Nioshe,
nioshe
osha tangu nyayo,
Osha tangu
nyayo, hata kichwa changu juu, hata kichwa changu juu na ndani ya moyo. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, kazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua hayo, akaleta fungu akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata baada ya saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya yale yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndio, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaja wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Hofu nyingi ikalipata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Baba na Mungu mtakatifu, kwa dakika chache useme nasi, tutakusikia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amani ya Bwana na iwe juu yetu. Haleluya kanisa. Jumapili wakati naanza nilielezea kwa kifupi theolojia ya zaka ya Bwana, kwamba zaka ni tamko, ni tamko la imani kwamba Mungu, ninaamini kwamba chochote nilichonacho kinatokana na wewe. Na hiyo inapaswa kuwa kwenye akili ya kila mtu anayerudisha zaka. Usirudishe zaka kama unatoa mchango fulani hivi kwenye harusi. Kila unapoibeba zaka ya uaminifu, lazima uwe na picha kubwa kichwani ya kwamba Mungu ni wewe, ni wewe, ni wewe Mungu. Haleluya. Na hivyo unairudisha kwa furaha ukimwambia kwa kuwa ni wewe, ninaamini utafanya tena kwa utukufu wa jina lako. Na ninyi wote ni mashahidi, wanaorudisha zaka ya Bwana kwa uaminifu wana amani sana moyoni sana. Na ikitokea kuna fedha umepata halafu hujarudisha ile fedha ya Bwana, kuna kitu kinakusumbua moyoni sana. Kama hakuna kitu kinachokusumbua, inaweza kuwa Roho wa Mungu ameanza kuondoka kwako. Yeyote anayempenda Mungu, ikitokea fedha ya Mungu ni kama ameichepusha, atahangaika mpaka atakapoirudisha miguuni pa Bwana, na Bwana atampatia amani. Na kwa hiyo nikasema zaka ni tamko la imani. Zaka ni tamko la imani kwamba Mungu, vyote vyatoka kwako, na pasipo wewe mimi siwezi kufanya neno lolote. Nikasema zaka ni tamko la imani kwamba Mungu, tunakubaliana ya kwamba nafasi ya pili uliyotupatia inatangaza kuwa wewe u Mungu mwenye haki. Wazazi wetu walitakiwa kuangamia na kupotea milele kwa sababu ya dhambi waliofanya, lakini kwa ajili ya rehema yako, asante Bwana. Tunapokea nafasi ya pili ya kusahihisha kosa la kukosa imani katika neno lako. Wanaonielewa waseme amina. Hicho ni kile ambacho tulisema Jumapili, na tukamwomba Mungu atusaidie kumuishia kwa imani. Ni imani pekee kwa Mungu, imani ya dhati inayoweza kuleta roho ya kufanya neno la Mungu kwenye mambo ya uwakili. Leo nataka tuiangalie familia hii kwa kifupi sana, sitakuwa na mambo mengi ya kusema. Wakati kanisa la awali linaachwa, halikuwa na mali nyingi, ila walikuwa na upendo mwingi. Bwana asifiwe sana. Na kanisa hilo liliachwa wakati ambao chuki ya Kirumi ni kubwa sana kwa Ukristo. Nataka nikwambie, aidha unajua ama hukujua, wale jamaa hawakuwahi kujenga jengo la ibada. Kwa nini? Hawakuwahi kuruhusiwa, kwa sababu serikali ya Kirumi iliwapiga marufuku kueneza Ukristo. Kwa hiyo hapakuwa na namna yoyote wangekuwa na jengo la ibada. Walifanya ibada zao kwa siri. Lakini kwa sababu ya nguvu ambayo Yesu alikuwa ameiacha, nguvu ya imani, mahubiri aliyoyafanya, miujiza aliyoifanya, watu wengi walimwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo kazi ya mitume ikawa ni kuendelea kuhubiri na kuhubiri na kuhubiri, na watu wengi wakamwamini Mungu. Na hubiri lenye nguvu sana lilifanyika siku ya Pentekoste, siku ile ya 50, watu 3,000 wakamwamini Mungu. Sasa je, nisikilize vizuri. Watu 3,000 wamemwamini Mungu, wanaingia kanisani. Yaani leo nyie hapa mkiingiza watu 3,000 ghafla pap, Viti vinatosha eh? Kwa hiyo mnabadilisha kila kitu. Watu 3,000 walipoingia, baadhi ya watu waliokuwa wanauamini Ukristo walikuwa wanafukuzwa kwenye familia zao. Swali, wakifukuzwa kwenye familia zao waende wapi? Mahali sahihi walipokuwa wanakimbilia ni kanisani. Na kwa hiyo huduma za hekalu zikahitajika kwa wingi, malazi ya hawa watu, chakula cha hawa watu, fedha kwa ajili ya kuwasaidia waishi, mahitaji yao, mavazi yao. Na kwa hiyo watu wa kanisa la awali wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kujitoa vitu vyao. Haleluya! Wanatoa fedha, watu wanatoa viwanja, watu wanatoa vitu. Mtu mmoja anaitwa Yusufu, alikuwa ni wa kabila la Lawi huyu. Yeye kwa sababu ya mzigo akajitokeza hadharani akasema, ninauza kiwanja changu. Sasa huyu mtu ni Mlawi, na Walawi hawakupewa kumiliki ardhi. Yumkini haka kakiwanja alikokatoa ndio kakiwanja pekee alikokuwa nako, lakini kwa sababu ya mzigo wa kazi aliamua kumpatia Bwana. Haleluya! Sasa wakati watu wanatoa, Roho Mtakatifu akazungumza na makutano, familia zikaguswa. Moja ya familia iliyoguswa ni familia ya Anania na Safira. Wakaguswa na ile kazi, wakasema hapana, tutajitoa. Wakaelewana mke na mme, wakapeleka ahadi, wakamwambia Petro, tuna kiwanja chetu, tuna kiwanja chetu. Kwa ukubwa wa kazi tunayoiona, tunachukua sehemu ya mali yetu tunauza, tuombee tupate mteja kwa dau la thamani, halafu fedha itakayopatikana tutaileta kwenye hazina ya Bwana. Hello? That is the conviction of the Holy Spirit. Unajua iko hivi, kila saa tunapokuja kwenye ibada huwa kuna conviction ya Roho Mtakatifu, huwa kuna msukumo wa Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa umekaa hapo, lakini Roho Mtakatifu anakwambia ona, mic ni chache. Halo, usifikiri hiyo ni sauti ya mwanadamu, hiyo ni sauti ya Mungu inakwambia ufanye wajibu. Wakati fulani nikihubiri kanisa la Mbezi Beach hapo, naendesha juma la maombi la kufunga mwaka, labda ni mwaka juzi, nikaona kama mic ni chache, halafu watu wana struggle kidogo, nika nimesema lakini naona mic kama zina shida hivi kidogo. Kumbe ile neno nililosema likapokelewa kwa namna tofauti kwa mtu mmoja. Roho Mtakatifu akalipokea akalipeleka kwenye moyo wa huyo mtu, kana kwamba anaambiwa unatakiwa ununue mic. Wanaonielewa sema amina. Aliposikia ile sauti, kesho yake alileta maiki 10 mpya wireless. Hivi nyie kusema amina mpaka mpewe hela? Haleluya! Kwa hiyo vitu vinavyotoka mimbarani, inaweza kuwa ni kwenye matangazo ya kanisa, inaweza kuwa tu umepita maeneo ya kanisa halafu ukaona kuna kitu hakiko sawa. Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe, msikilize. Haleluya! Akisema na wewe, fanya sehemu yako, na kwa sababu ni Mungu, yeye atakupa nguvu na uwezo na fedha na namna ya kutenda kile alichokwambia. Familia ya Anania na Safira wakasemeshwa na Roho Mtakatifu, wakakubali, wakamwambia Petro, tuombe, labda walimwambia tufunge tuombe tupate mteja. Hatuwezi kukubali kuona watu wanateseka hivi. Na Petro akawaombea baraka, nendeni na Mungu wa baba zenu akawabarikie. Kama mimi ninavyoombea baraka hapa kila naposimama, Mungu wa baba zenu awape fedha. Haleluya! Tena kwa ajili ya kazi yake na maisha yenu. That has been my prayer kwa ajili yenu mara zote. Wakaondoka Anania na Safira. So ndani ya muda mfupi wakapata mteja wa kile kiwanja.
Unajua vitu unavyovidedicate kwa ajili ya Mungu, Kiando, Mungu atakufanikisha. Bwana asifiwe sana. Mungu atakufanikisha. Kwa hiyo akawafanikisha Anania na Safira, wakapata mteja mwenye donge nono. Walipopata mteja, shetani akawakumbusha, mnataka kupeleka yote yote kabisa? Kwani shida zenu zote mmemaliza? Kwani Petro anajua mmeuza kwa shingapi? Ninyi mmeuza kwa milioni 20, pelekeni 17, tatu nazo. Hivi mnanielewa ninachokisema? Mara zote tunapopata fedha, nimekutana nayo hivi pap, shetani huwa analeta hofu ya mahitaji yaliyoko mbele yangu mara zote. Sikiliza, wewe ni shahidi, kila inapopatikana fedha, shetani anakuletea orodha ya mahitaji. Nataka nikwambie, chochote atakachokifanya adui, kumbuka ya kwamba fedha hiyo aliyekupa ni Bwana. Na kwa hiyo anza na Bwana kwa utukufu wa jina lake. Hicho ndicho Anania na Safira wakashindwa kuelewa. Wakajazwa na hofu ya mahitaji ambayo ni ya msingi yaliyokuwa mbele yao. Na kwa hiyo mama na baba wakakaa kikao kisicho na ombi. Huwezi kuanza na ombi kwenye kikao cha namna hiyo. Tusipeleke zote, tupeleke ngapi? 17 tu. Natolea mfano 17. Hata jamani, 17 si nyingi. Milioni 17 ni kidogo Kibamba kati. Unajua milioni 17 maana yake unaanza milioni ya kwanza, ya pili mpaka ziwe 17. Hii tatu school fees itasaidia pia, najua itabaki, itasaidia pia na chakula ndani, maana tunaona kama kinapungua hivi. Ndio vitu ambavyo shetani huwa anatutisha navyo, hofu ya kesho. Mara zote tunaposhindwa kusimama kama mawakili waaminifu ni kwa sababu shetani ametuletea hofu ya kesho. Lakini tukumbuke ya kwamba hiyo kesho anayetuingiza huko ni Mungu mwenyewe. Na kama yeye anatupeleka kesho, maana yake ameandaa ushindi wa kesho yetu kwa uaminifu wetu. Lazima tuchague kumwamini kwamba yeye ndiye ana kesho na yeye ndiye anatuingiza kesho. Na hilo peke yake linahitaji imani kamili kwa Mungu aliye hai. Hofu ya kesho ikawatawala. Beba milioni 17, akatangulia mwanaume. Alipofika kwa Petro akatabasamu. Petro, au barikiwe sana mtu wa Mungu, maombi yako yana nguvu. Barikiwe sana, barikiwe sana. Unajua mteja amekuja, tumekiuza, Mungu mwamini, na tumekiuza kwa bei nzuri, 17 milioni, 17. Natolea mfano, sio lazima iwe 17. Kumbe Mungu amesema na Petro. Roho Mtakatifu aliyeko kwa Petro ameshamwambia Petro, wala haikuwa 17, ilikuwa 20. Sosi, namuomba Mungu anijaze na yule roho aliyekuwa ndani ya Petro, ili siku ukija unanidanganya, nikikuangalia tu usoni najua. Bwana asifiwe sana. Na hata hivyo najua, yani huyo roho ameshanijaa tayari, usifikiri bado hajajaa vizuri. Ninyi wote ni mashahidi hapo. Kuna watu huwa mnanidanganya, ninakwambia umedanganya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yule roho aliyekuwa ndani ya Petro nawe ndani ya wajumbe wa mabaraza ya kanisa leo. Haleluya. Wakiletewa kesi, wakisikiliza mara moja, wanasema hapana, haiko hivyo.
Akamwambia Anania, kwa nini umeamua kumdanganya Roho wa Mungu? Ndipo nikagundua ya kwamba kila ibada ya matoleo, nisikilize vizuri, kila ibada ya matoleo inapofanyika, kumbe sio tu kuleta sadaka ama zaka kanisani, kumbe huwa ni a direct communication, huwa ni mawasiliano ya mtu na Mungu. Unamaanisha nini mchungaji? Kila ninapotoa zaka ama sadaka, ninaongea na Mungu na kumwambia Mungu, hiki nilichokileta ndicho chote. Nisikilize vizuri. Moja kati ya nyakati ninazoziogopa siku ya Sabato ni zile siku ambazo mna masanduku yenu yale siwa ni mangapi. Unaona watu wa Mungu wanainuka kutoka kwenye viti vyao kwenda kwenye masanduku. Ninaogopa sana. Kwa nini? Kwa sababu wanachoenda kufanya kwenye ile masanduku ni kumwambia Mungu, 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 hiki ninachokiweka ndicho chote. Kwa sababu ile ni ibada. Ninapobeba bahasha hii nikaandika sehemu ya zaka, sehemu ya sadaka, ninamwambia Mungu, hiki ndicho ulichonibariki na hiki ndicho kinachokustahili, kipokee. Huwa ni tangazo hilo, lakini vile vile huwa ni mazungumzo na Mungu. Yaani huwa haisikiki tu, lakini kuna kisauti cha Roho Mtakatifu huwa kinauliza, Masunga, si ndio chote hiki mwanangu? Na mimi nasema ndio Mungu wangu, ndio chote. Ndicho kilichotokea kwa Anania na Safira. Mungu anasema kwamba Anania, kwani ndio chote? Lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo, Anania anasema ni chote. Moja kati ya saa ya kuombea sana sana ni saa ya matoleo. Kama mkuwahi kujua, hiyo ni saa. Mkuu wa uwakili nisikilize, si umeenda wapi? Hakuna saa ya kuombea washiriki wako kama ya matoleo, kwa sababu it is the time of commitment. Ni saa ambayo kila mtu anamwambia Mungu, nimekuja kama ulivyonituma. Mungu, ulinipa 100,000, hii 10,000 ndiyo zaka yako, na hii 10,000 Mungu ndiyo sadaka ulionipatia. Is the time of commitment. Ni muda wa kukomiti mioyo kwa Bwana. Na kwa hiyo muda wa kukomiti moyo kwa Anania ukafika, anamwambia Petro, hiki ndicho chote. Kwa nini umemdanganya Roho wa Bwana? Labda alimuuliza mara ya pili. Biblia imeandika mambo mengi kwa kifupi. Anasema ndio chote kabisa kabisa, hakuna kilichosalia. Anasema hakuna. Akaanguka akafa. Baada ya muda akaja mke wake, labda alikuwa amevaa high heel, anadunda, anamoka vile viatu virefu, ka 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 ka, anadunda, anatabasamu. Sina picha kamili ya urefu wa nywele yake yule mama na rangi ya nguo aliyovaa. Labda alikuwa amefunga kama wewe hapo kwa nyuma kidogo, lakini akaingia amechangamka. Anamkuta Petro, anamwambia Petro, mtu wa Mungu wao, Mungu ni mwaminifu. Nini mama? Anasema tumeuza kile kiwanja kama ulivyotuombea. Naamini taarifa zote umepata kwa mume wangu. Na Petro anamkazia macho, anamwambia Safira, kwa nini mmekubaliana kwa pamoja kumdanganya Roho wa Mungu? Huwa unakubaliana nini na mke wako na mme wako kwa mambo yanayohusu mali ya Bwana?
Safira anasema hamna, ni yote. Anamuuliza ni yote? Anasema ni yote kabisa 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 kabisa. Kamwambia, tazama miguu ya waliombeba mme wako, muda sio mrefu watakuchukua vile vile. Safira akaanguka akafa. Na Mungu aliyafanya hayo kwenye kanisa lile kwa sababu lilikuwa changa, na alitaka aonyeshe kwamba hakubaliani na tabia hiyo ya watu kumdanganya Roho wa Mungu huku wakiendelea ku keep their peace, kumdanganya Roho wa Mungu huku wakiendelea kuwa na amani. Swali, ile milioni 3 walioificha ili waokoe kesho, waliitumia? Hawakuitumia. Kile tunachokizuia na kukificha kwa Bwana ili tukitumie kesho, tukumbuke hiyo kesho mwenye nguvu ya kutupeleka ni huyo Bwana. Yaani ni sawa na una kampuni ya ulinzi ambayo unalinda bidhaa zako, na hiyo kampuni ikitoka tu unaibiwa. Lakini kila ukiuza bidhaa ili umpe anachostahili yule mlinzi wa kampuni ama mwenye kampuni, haumpi. Alafu na kesho yake akija anakulindia tu. Hivi mnanielewa ninachokisema? Anakulindia. Alafu kesho yake tena ukipata fedha ili umpe sehemu inayomwangukia yule mwenye kampuni ya ulinzi ambaye akitoa ulinzi wake bidhaa zote zinaharibika na kufa, I mean na kuibiwa. Lakini bado ukipata fedha haumpi. Hata wewe ungekuwa mwenye kampuni ungeendelea kulinda. Hicho ndicho tunakifanya kwa Mungu. Mungu wetu yeye ni Mungu mwenye rehema. Tunaichukua ya kwake, lakini bado anatulinda. Yaani naichukua zaka ya Bwana naenda kulipa ada ya mtoto, halafu Mungu eti anamlinda yule mtoto, anampeleka salama shuleni na anarudi salama, lakini fedha iliyotumika ni ile zaka ya Bwana. Mungu ni Mungu mwenye rehema sana. Alafu huyu mtoto akimaliza shule, ninarudi kwa Mungu yule, naomba Mungu, ninakuja kwako mimi mtoto wako niliyetumia zaka yako kumsomesha huyu mtoto, ninakuja mbele zako umsaidie afaulu mtihani. Halafu Mungu mwenye rehema anakusaidia, anafaulu mtihani. Akimaliza shule ninakuja nasema, Mungu, mimi ni yule mzazi ambaye nimetumia zaka yako kusomesha mtoto na amemaliza sasa, namleta mbele zako ili umpe kazi na ukamlinde huko kazini. Ukimya na rehema za Bwana kwetu sio udhaifu wa Bwana. Amenyamaza hivyo kwa muda mrefu ili tutengeneze mambo yetu. Haleluya. Na yeyote atakayekuwa tayari kuyatengeneza mambo, Mungu ni mwaminifu, atampokea. Kumwambia mwanangu njoo, nguvu ya kutengeneza huna, maana mali ni Mungu wa ulimwengu huu, alikuwa amekushika, nishike mimi mwenye nguvu, nitakuokoa na kukuondoa kwa Mungu mali, nawe utakuwa mwepesi moyoni mwako katika kuirudisha ile inayoniangukia. Sio kwa sababu mimi Mungu ni mhitaji, kwa sababu ninajua kila unapofanya hivyo unatangaza kuipokea mbingu moyoni mwako. Na Bwana hulifanya hilo kwa neema yake na nguvu zake. Jambo moja linanishangaza. Kumbe Mungu anajua transaction zetu zote. Ile transaction ya kina Anania na Safira Mungu aliiona na kuijua. Hosea, kila unapoingia ATM na kufanya transaction, wale malaika mbinguni wanapanda.
Na kushuka, wanakagua zile transaction, na pembeni yako wanamlilia Mungu, wanamwambia Mungu, msaidie Hosea, wewe ndio umempa fedha hii, msaidie akuamini ili akurudishie ya kwako. Malaika wale wanapambana. Malaika wakiona Hosea amerudisha ile ya Bwana, wanapeleka ripoti mbinguni, wanasema Mungu, yule kijana wako Hosea uliyemlinda, uliyempa kazi, aliyetakiwa kufukuzwa ukamuokoa, amerudisha lile fungu linalokuangukia. E Mungu, e Mungu, endelea kumlinda na kumbariki Hosea. Haleluya! Malaika waovu wanaaibika, lakini nikichagua kuitumia. Unajua malaika waovu na wema wanakutana hapa juu, eh? Halo? Wako hapo. Wema na waovu wanakutana humu humu tu, hatuwaone sisi lakini wao wanaonana. Kwa hiyo kila nikikutana na fedha, malaika waovu wanashawishi ada, chakula, msingi wa nyumba, madirisha, hujaweka tiles. Malaika wema wanasema muamini tu Mungu, anza naye Mungu, kwa sababu hata ikiisha yeye ndiye ataleta tena. Na kwa hiyo panakuwa na tension ya malaika wema na malaika waovu. Ikitokea nimechagua upande wa malaika waovu, anasema malaika wema wanakunja mbawa zao, wakitokwa na machozi wanapeleka ripoti mbinguni. Halafu malaika waovu wanawazomea malaika wema, wakiwaambia, tuliwaambia sheria za Mungu wenu ni ngumu, mngetupa nafasi Lucifer na sisi tungeitengeneza serikali ya Mungu ikawa bora zaidi. Kwa nini kisa cha Anania na Safira kimeandikwa kwenye Biblia? Sio ili kumtisha mwanadamu, ni kumwambia tu mwanadamu kwamba Mungu hakubaliani na hilo. Na mwisho nizungumzie kipengele cha nadhiri kwa dakika chini ya 3-4 zilizosalia. Anania na Safira walitoa nadhiri. Nadhiri, Mungu, mwanangu akifaulu darasa la 7 nitatoa sadaka ya shukurani ya 1,000,000 au ya 500,000. Mungu, tukiuza kiwanja, fedha yote tutaileta kwako. Kama Anania na Safira wasingeuza kiwanja, wangekosa mteja, wangekuwa salama, wasingekuwa wanadaiwa na Mungu. Hata kama wangekufa bila kuuza kile kiwanja, nadhiri ingekuwa imeishia hapo. Walionielewa mseme amina. Ukimwambia Mungu, Mungu, na ugonjwa huu, na ugonjwa huu, shamba langu nita, kama ugonjwa huo sitapona, maana yake nadhiri hakuna deni, hakuna nadhiri. Lakini Mungu akifanya upande wake, kama Yefta anasema nakwenda vitani, Mungu nikiwapiga maadui zangu nikawamaliza, nikashinda, nikapewa ukuu, chochote cha kwanza nitakachokutana nacho nyumbani kwangu nitakitoa kiwe sadaka ya kuteketeza. Alafu aliposhinda, aliporudi akakutana na binti yake wa kuzaa na ana mtoto mmoja tu, ndo wa kwanza aliyekutana naye, alimtoa sadaka. Usiniulize, hiyo ni theolojia nyingine ya kutoatoa watu, kitu kingine hicho, hiyo ni somo jingine. Lakini kwa hiyo nadhiri ina sehemu mbili. Kama ukimwambia Mungu, ukinitendea hili nitakutendea hili, hilo ni deni mpaka kufa kwako, haliondoki kwa maombi. Hakuna maombi ya kuondoa nadhiri. Mhubiri anasema ukiweka nadhiri mbele za Bwana usiwe mlegevu kuiondoa, maana Bwana hawi radhi na wapumbavu. Kwa hiyo hakuna ombi linalofuta nadhiri. Dawa ya nadhiri ni kuitimiza. Anania na Safira waliweka nadhiri, wakachagua kutokuitimiza. Jioni ya leo, kama umemwekea Mungu nadhiri, Uiondoe kwa uwezo wake. Hauna nguvu za kuondoa nadhiri wewe. Unajua uzuri wa mambo ya imani, you have no power in you. Uzuri wa mambo ya kiroho, no power dwells within you. Hakuna. Nguvu zote zinatoka kwake. Hata za kuondoa nadhiri zinatoka kwake, za kurudisha zaka zinatoka kwake, za kutoa sadaka ya upendo zinatoka kwake. Jioni ya leo mwambie Mungu, nipe nguvu ya kuondoa nadhiri, ya kurudisha zaka kwa furaha, sadaka kwa furaha, na nipe nguvu ya kuamini kwamba kile kinachobaki baada ya kutoa zaka na sadaka kitatosha, na kisipotosha wewe ni Mungu, utaleta tena. Yaani imani ni huo mchezo wa hiyo cycle tu. Yaani uakili uko kwenye hiyo cycle ya kumwamini Mungu. Umenipa 100,000, ya kwako inatakiwa itoke, itabaki hii. Mbona kama haitatosha? Itatosha kwa uwezo wako, isipotosha utaleta tena. That's all. Usipoleta tena, niko tayari kufa mikononi mwako. Ni afadhali kufa mikononi mwako kama italazimu kufa, na hilo linabaki upande wa Mungu. Uzoefu unaonyesha hakuna aliyemwamini Mungu akafa. Ikiwa ni ombi lako, Mungu nitendee kwa fadhili, nitendee kwa uaminifu. Najua wewe ni Mungu, wala ushughuliki na kiwango kwamba zaka kubwa ndogo. Mtu anayetoa zaka ya 2,000 kwa uaminifu ni sawa sawa na anayetoa zaka ya milioni 20 kwa uaminifu. Wako sawa mbele za Mungu, hakuna mwenye hadhi kuliko mwingine. Kati kwaya hii wanakuja hapa mbele. Mwambie Mungu nisaidie. Ikiwa ni ombi lako ya kwamba fanya kitu moyoni mwangu, itendee kwa uaminifu. Safisha na kutengeneza moyo wangu. If that is your prayer, hilo ndilo ombi lako. Inua mkono wako jioni ya leo, simama pamoja na mimi. Waimbaji wangu wa kwaya, maisha ya imani ni raha. Unajua maisha ya imani is to surrender. Is to surrender. Naambia Mungu, hivi mimi wewe si ndio umenipa hawa watoto? Hata nikikomaa natumia mali zako na wasomesha shule za hela kubwa kwa hela yako. Hivi wakimaliza masomo, nani amebeba future yao? Nani amebeba future yao? Ikitokea mimi leo nikalala usingizi wa mauti, hawa watoto nani anawatunza? Hata kama nitakuwa nimerundika mali nyingi kwa ajili yao, hivi nani ata make sure kuna equal distribution kwa watoto na sio kuzichezea hizo mali? Ni Mungu tu. Tukijua hivyo, tunaacha kila kitu mikononi mwake. Ile inayomwangukia tunampa kwa furaha, kwa sababu ni Bwana. Mungu na akutendee sawa sawa na kile unachomwambia moyoni mwako masaa haya. Wafundishe watoto wako kuwa waaminifu. Mzee Butoke, baba yake na Pastor Baraka Butoke, alisimulia kisa hiki tukiwa Gangironga. Mzee Butoke, Sadok, mchungaji James, kwenye shamba moja, kwenye nyumba moja ya bibi moja aliyekuwa anakaa na mjukuu wake. Yule bibi alikuwa amefundisha yule mjukuu kwamba kwenye shamba letu, unasikia Lydia, kwenye shamba letu kuanzia hapa hii miti ya michungwa haiguswi kwa sababu ni ya zaka. Kwa hiyo yule mjukuu alijua ya kwamba kwenye shamba hili tunakula pote isipokuwa hapa mpaka hapa ni mali ya Bwana. Siku moja akaja mgeni, shosti yake kweli na yule bibi, alafu bibi hayupo. Ya bibi, ya bibi, bibi. Alafu yule shosti anaelekea kwenye shamba la miti la machungwa kule. Kale kajukuu kakanyata kanamfuata. Anasema anaenda kwenye shamba la machungwa, sio shida. Hivi atakula yapi? Akaelekea kwenye yale ya zaka. Kakaanza kutetemeka.
Itakuwaje anagusa mali ya Bwana? Alipotaka kuchuma akapiga kelele, kelele nyingi. Yule anayetaka akashtuka tena, yule shosti wa bibi, nini nini mjukuu wangu? Anasema unachuma machungwa ya zaka, hatuyatumia hayo, ni mali ya Bwana. Oh, samahani. Anamwambia chuma machungwa ya upande huu, kula tu ya upande huu hayana shida. Mtoto mdogo. Wafundisheni watoto ya kwamba zaka ni mali ya Bwana, ni ulinzi, ni nguvu, ndio chanzo cha furaha, is the protection. Ni ule mti tulipoguswa pale bustanini, ndio dhambi kaingia, magonjwa, dhiki, hofu, kuchukiana kwenye familia, mambo maovu yakaibuka kwa sababu ule mti uliguswa, ambao leo unawakilisha zaka ya Bwana. Mungu akutendee kwa fadhili. Wainjilisti wangu njooni, mtaomba alafu kwaya itaimba. Njooni. Fides Mutares pamoja na mwinjilisti Ramsey. Hawa ni wainjilisti maarufu wa kazi ya Bwana. Waliniambia leo wanakuja kunitembelea, niliwachunga pale Magomeni, na mara nyingi wananipigia simu kuniombea. Bwana awabariki sana. Ila huyu anaishi karibu na Salasala, sasa sijui. Karibuni. Tuombeeni mbele za Bwana, mkijiombea nafsi zenu pia. Liombeeni kanisa langu. Ninalipenda sana kanisa hili. Halina watu wengi sana, lakini basi waliopo wanampenda Mungu. Sio wengi kama wale wa Magomeni, lakini hawa wana roho ya kumpenda Mungu. Hata wanajenga kanisa kubwa hilo, sijui fedha zinatoka wapi. Waombeeni Mungu awape hela kwa ajili yao, watoto wao, lakini sana kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Tuombe. Baba wa mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya kutano hili ambalo liko mbele zako. Mungu wa mbinguni, Pastor amesema yote kwa utukufu wako. Ni mara nyingi tumetoa nadhiri watu kuziondoa, Baba tusamehe. Tunakuja kwako leo tukiomba tuanze maisha mapya nawe Mungu wa mbinguni. Tukumbushe pale tulipoacha kutoa nadhiri yako Mungu Baba rehema, tukafanya matengenezo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Baba mwema, mara nyingi tumetumia pesa pasipo kujua hii ni ya Bwana. Mara nyingi tumetumia pesa pasipo kuambia watoto wetu kwamba hii sehemu ni ya Mungu na kuwa wakijua kwamba Mungu ni wa kuheshimiwa. Baba, tunaungama mbele zako leo hii na wakati huu, tusamee Mungu mwenye rehema. Baba watakatifu wako wamesimama mbele hii sana wakati mwenye rehema, wakiwa na majukumu makubwa kwa ajili ya kazi yako ya kujenga kanisa hili kubwa lenye utukufu wako. Baba, pesa dhahabu ni za kwako. Naomba kila mmoja umpatie sana haja ya moyo wake Mungu ni rehema, apate kutoa kwa moyo wa kupenda Baba wa mbinguni. Kazi itakapokamilika, utukufu ni wako peke yako Mungu Baba. Asante kwa masaa haya tena ya kutuleta masaa haya kwa wakati huu kuita jina lako. Tuko hapa tukiomba rehema zako ndio kutamalaki katika maisha yetu, upendo na amani, moyo wa kutoa na kujua kwamba ni Mungu ambaye ni wa vyote ni vya kwako, kwa jina la Bwana Mwokozi wetu Kristo, amina.
Baba wetu na Mungu wetu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuabudu. Tunakuja chini ya uvuli wa mbawa zako, tunaomba utakaso na maombi yetu apate kibali machoni pako. Asante Baba kutuleta mahali hapa, kundi dogo ambalo mchungaji ameshuhudia. Lakini asante Baba, katika kundi hili dogo umechagua kuliweka neno lako. Sifa na utukufu na heshima tunakurudishia wewe. Tunawaleta wana na binti zako mahali hapa pamoja na mtumishi wako mchungaji ambaye umemwita kwa zamu yake apate kuitenda kazi mahali hapa, na wanawiwa katika kuitenda kazi yako. Bariki kazi za mikono yao, bariki waingiapo na watokapo, na kwa kadri unavyoweza kuwabariki, leta roho wa kuguswa kila mmoja kutoa kulingana na kile ambacho amebarikiwa. Mungu wetu, hutatuuliza kwa vile ambavyo hatunavyo, lakini utatuuliza kwa vile ambavyo tunavyo.
Kila mmoja kwa senti aliyo nayo, kwa hela aliyo nayo, kwa wingi au kwa uchache, kwa kadiri tunavyoweza kutoa kwa uaminifu. Baba, unapokea sadaka zetu kwa utukufu wa jina lako. Baba, ukambariki sana kila mmoja kwa kadiri ya neema yako. Lakini mbariki mtumishi wako ambaye umemuita kwa zamu yake mahali hapa, akaitende kazi yako maadamu mchana ungalipo. Asante kwa neno la uzima ambalo jioni ya leo mtumishi wako ametupatia, na kupitia Anania na Safira tumepata kielelezo kizuri ambacho kila mmoja anapaswa kuwa mwaminifu, sio tu kwa mwanadamu, lakini kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anasoma mioyo yetu kwa kila mmoja kwamba ana nini, hana nini. Na kwa namna hiyo Baba, ukatusemee yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunasema asante kwa kuwa tumepokea. Tunasema asante kwa namna ambavyo mtumishi wako amenena maneno makuu, sisi sote tukapokea na tupate kuokolewa, sisi pamoja na wana wetu na binti zetu, pamoja na vitu tulivyo navyo. Asante Baba kwa kuwa tumepokea katika jina lako liye Bwana mkombozi wetu Yesu. Amina.
Baba, katika Jumatano hii ya maombi, watu hawa wamekuja na maombi yao, kila mmoja kwa kadiri ya mzigo ulioko moyoni mwake. Ututue mizigo hiyo Bwana, kwamba ni maumivu ya kiuchumi, familia, watoto tuliowazaa wenyewe wamekuwa mwiba, uchungu umetawala moyoni. Okoa, sikia kila ombi la mtoto wako. Tulinde kama familia ya Salasala, tupatie umoja, upendo, katufanikisha sana. Wapatie hela watu hawa, fedha, wakuletee zaka, wakuletee sadaka, wakuletee MK, ili kazi yako isianguke. Watendee kwa fadhili, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Barikiwe sana.
Mrudishie vyote pamoja na sadaka, kwavyo twapata mibaraka tele, tukitoa kwa moyo mwema. Kwavyo twapata mibaraka tele, tukitoa kwa moyo mwema. Hakuna baraka kwenye choyo, hakuna laana kwa utoaji. Mjaribu Mungu wako leo, ameahidi ni baraka. Hakuna baraka kwenye choyo, hakuna laana kwa utoaji. Mjaribu Mungu wako leo, ameahidi ni baraka. Hakuna baraka kwenye choyo, hakuna laana kwa